Wiper Party leader Kalonzo Musyoka is now eyeing to take over as the leader of opposition days after President William Ruto named members of the ODM party to his cabinet. Speaking in Nyeri on Friday, Kalonzo, in the company of other leaders from the Azimio coalition, accused President William Ruto of failing to deliver on his promise to Kenyans. Clement Masombo reports.
A section of Azimio leaders have now endorsed Wiper Party leader Kalonzo Musyoka as the official leader of the opposition, saying that ODM leader Raila Odinga no longer meets the threshold to lead the opposition. Speaking in Nyeri on Friday, the leaders led by Jubilee Party Secretary General Jeremiah Kioni and DAP-K Party leader Eugene Wamalwa said Kalonzo is in the best position to lead the opposition.
Kwa hivyo sisi kama Azimio tumekaa pamoja na tumekubaliana ya kwamba kwa sababu safari ya siasa tutakuwako, safari ya siasa ya upinzani tutakuwa nayo. Sisi sasa mwenye atakuwa akituongoza kwa hiyo safari itakuwa Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka.
Sisi kama wanaazimio pia tumesema tuna release mzee wetu aende ajitetee kwa kile kitu cha AU, lakini sisi tutaendelea tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa kiongozi wetu na timu yetu ya wanaazimio kusimama nanyi wananchi kuendelea kuwatetea.
Their sentiments come 2 days after President William Ruto named four members of the opposition's ODM party to his cabinet. Kalonzo now says Raila should focus on his ambitions to serve at the African Union Commission while he takes over the opposition.
For the love of this nation, we will stand. Hata William Ruto anajua Kalonzo atakuwa mpinzani wake. Hiyo anajua wazi. Anajua hiyo. Na kuna mengine wazi. Kuna mengine yaliyo wazi. Mwenyewe alitamka huko Homa Bay.
Kalonzo also watered down proposals to join the Kenya Kwanza government, accusing Ruto of failing to deliver on his promises to Kenyans.
Na tutaanguka nao. Hatutaachilia. Zakayo tutaanguka naye. Hakuna, tuseme ukweli hapa. Tutoke hapa tukijua Kalonzo amesema ataanguka na Zakayo.
Tutasimama na hawa vijana wetu Gen Z kutetea Wakenya. Wenzetu ambao wameamua kujiunga na serikali, wao ni uamuzi wao wa kibinafsi, sio uamuzi wa Azimio.
This team is not interested in being part of your cabinet. So that people, yani tuwasemane ukweli, na hapa tuko madhabahu. Stephen Kalonzo Musyoka is not interested in taking part in your government in any way.
Clement Masombo, KTN News.
On matters